وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, katika nafasi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote mlipo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kutujalia neema hii na ya uzima pamoja na riziki. Kadhalika napenda kumshukuru shehe wangu Othman Maalim kwa siku ya jana kuonana naye. Nimepatwa na faraja sana kuonana naye na nimefurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto zangu za muda mwingi ama siku nyingi kuonana naye. Siku ya jana alhamdulillah nimeonana naye, na siku ya jana pia nilipata bahati ya kualikwa katika sherehe kubwa ambayo ni sherehe ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu iliyofanyika maeneo ya Nungwi, njia ya Jeshini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi wote wa pale walionialika, waliothamini mchango wangu katika swala zima la kuzidi kuendeleza dini yetu tukufu ya Kiislamu. Napenda kumshukuru Mwalimu Hassan pamoja na wengine walionialika katika eneo lile. Sina la kuwalipa zaidi ya kuzidi kuwatakia dua njema. Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia afya njema ninyi pamoja na familia zenu na kizazi chenu. Nashukuru jana nimeona umati mkubwa sana wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu walionyesha mapenzi ya dhati katika swala zima la kuadhimisha ule mwaka mpya wa Kiislamu. Wallahi kulikuwa na umati mkubwa sana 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 sana, mpaka mwenyewe nilikuwa nikishangaa hichi ni kitu gani, lakini zote ni wameonyesha ni jitihada ambazo wanazidi kuzionyesha kwamba kweli dini ya Uislamu ndio dini tukufu, ndio dini iliyotukuka na wala sio dini ya miujiza. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia na jambo moja la kuzungumza kwa wetu sisi Waislamu. Tunatakiwa tuufundishe umma au jamii zetu zinazotuzunguka kwamba Waislamu ni namna gani ambao tunatakiwa tuishi sisi kwa sisi Waislamu na ambao sio jamii ya Kiislamu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye tu yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya, yale matendo tu ambayo akiyafanya, basi kilikuwa ni kishawishi kikubwa cha watu kutoka katika dini ya upande wa pili kutoka katika dini tukufu ya Uislamu, kutokana na matendo yake mema ambayo alikuwa akiyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume unaambiwa sehemu kabla alikuwa hajafika, basi yeye kashafahamika. Yote ni kutokana na matendo yake mema ambayo alikuwa akiyafanya. Hivyo tunapaswa tuige mfano huu kwa kutoka kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuishi kwa kushirikiana, tuishi kwa kupendana. Aidha mtu ni Muislamu ama sio Muislamu, lakini kwa sisi Waislamu tunatakiwa tuwe kipaumbele katika jamii tunazoishi. Sehemu yoyote ambayo tunaishi tunatakiwa tuwe kipaumbele kwa masuala mazima ya kufanya amali njema katika jamii, kufanya amali njema kwa majirani wanaozunguka, ndio Uislamu unavyotufundisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nilikuja hapa mbele yenu kuzungumza, ninahitaji kuonana na Othman Maalim, na leo tena hii nakuja mbele yenu kuzungumza na ninyi. Nashukuru kwa dua mlizoniombea, alhamdulillah nimeonana naye, namshukuru sana. Ni shehe ambaye wallahi Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha hali ya juu, ni shehe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia imani ya hali ya juu, ni shehe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia roho nzuri. Mimi nazidi kumwombea dua njema, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia umri mrefu, azidi kumjalia afya njema, ili azidi kuitangaza dini yetu tukufu ya Kiislamu. Napenda tena kuwashukuru ndugu zangu Waislamu mnaonisapoti katika YouTube channel yangu hii. Naomba hizi video mzidi kusambaza kwa Waislamu wengine wakapate kujua bwana kuna kijana wao. Mimi sasa hivi sio mgeni, nishakuwa mwenyeji, kwa sababu mgeni, maana ya mgeni ni mtu ambaye anaweza akaja akapita na akaondoka. Sasa mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Nawashukuruni sana ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.